Kwa sasa hivi ni freshers, au sio? Na tuna wasanii wengi sana ambao wameweza kuperform leo, lakini niko na washikaji zangu kutoka pande fulani za Arusha, Machali wa Tundu wametoka kufanya utundu kwenye stage mida fulani. Oya wazee, hongereni kwanza kwa show nzuri.
Alhamdulillah, shukran sana ndugu yangu.
Misha zinaendaje?
Alhamdulillah na alamin, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Sio mbaya, tunapambana na hawa binadamu wa Mwenyezi Mungu aliotuumbia.
Yeah, najua nyinyi ni Machali wa Tundu, lakini kila mmoja ana of course jina lipo. Wewe tunakufahamu kama,
Mimi naitwa Omari Wasaji.
si ndio eh?
Omari.
Omari na mwenzetu hapa mzee.
Mimi naitwa Saji wa Omari.
Bana, kwanza hongereni kwa show nzuri, au sio? Mmekuja Uhasibu Freshers, lakini naona mmekiwasha na vijana wameitika of course.
Yeah.
Yeah.
Unaizungumziaje show?
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu nyumbani, viwanja vya nyumbani kabisa, na mapokezi yamekuwa makubwa ya Machaliwa chuo. Machalia chuo wenyewe wanakubali MM kama MMW to the map. Ndio wameshow love kama ulivyoona, si unajua tena. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kazi ndogo.
Na Arusha hakijawahi kukataa mzee.
Ya of course ya Arusha, Manyara, Babati, Dodoma, Singida, maeneo ya chuo chuo waga haikataagi kwa sababu si unajua vijana ndio walipo chuoni huko vioni, wanazuoni au unasemaje tajiri ya basi?
Wanazuoni, yeah, wanazuoni.
Yeah, of course tunaona mmepiga ngoma nyingi sana, lakini kuna ngoma inaitwa Mkalamba ambayo of course ndo ngoma mpya hivi, au sio? Mapokezi yake sokoni yako vipi?
Bana Mungu ana alhamdulillah, mapokezi yake mazuri, watu wanaipenda, wanarespondi, wanaongea, wanaeleza walichojisikia kwenye hiyo kazi hapo, Wakalamba wabelele.
Wabelele.
Yeah, Beleskoni. Yeah man. Kwa hiyo ni survive, tunafurahi.
Bana, nimepitia kwenye account yenu ya Instagram naona it's like kama mko na legend, au sio? Mko na kaka mkubwa.
Legend mwenyewe.
Eh? Nani huyo?
Anamuita nyau kubwa mwenyewe, Mnyamwezi ana baya ana jema.
Nani huyo?
Huyo anamuita Chidi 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 Benz.
Chidi Benz, au sio? Chuma chuma.
Unyaturu ni mwingi.
Bendera chuma.
Mlingoti chuma kama siku zote.
Bana, yule jamaa vipi? Kuna kitu fulani mnakipika kwa sababu nimeona mazingira fulani kama mko studio hivi.
Kuna mapishi pale yametokea, tumepika kama vyakula viwili, kuna biriani na kuna ugali dagaa. Kwa hiyo tutawapa watu wale, tutaweka mezani pale, watu watakaa kwenye mstari kwenye buffet wajipakulie misosi yao.
Sema Arusha biriani uongo mwanangu, labda ugali dagaa.
Biriani ya ugali pia watakula kikatokatwa na vitunguu, sio mbaya.
Biriani ugali. Bana.
Arusha bana, biriani zipo, kwa nini zisiwepo bana wewe?
Si ndio eh? Tunaona
Kwani hamna hostazi huku?
Sisi sio binadamu ni.
Sio binadamu, kwani Arusha hamna biriani? Zina maana sisi sio binadamu?
si ndio eh?
Eti kwani wewe kula biriani Arusha?
Ushaikula mzee.
Sasa mwana kama mna biriani.
Sasa mbona unasema hamna? Alafu wewe basi watu wa Arusha wana ndevu za chuma.
Bana, tunaona Arusha inawakilishwa na wasanii ambao wanafanya vizuri, au sio?
Yeah.
Tukizungumzia Weusi lakini Dogo Janja. Nataka kujua uhusiano wa Machali wa Tundu na hawa wasanii ambao pia wanatuwakilisha vizuri kutoka Arusha.
Kampuni ni moja. Kampuni ni moja kama unavyoona kijiti kimekabidhiwa kwa Machali wa Tundu, kijiti kilikabidhiwa kwa Dogo Janja, Janja amekabidhiwa na Weusi. Na yeye Janja akatukabidhi wadogo zake. Kwa hiyo ni kama mwenge, mwenge lazima upite vile vitongoji fulani fulani, lazima unasemaje tena?
Yeah, of course kabisa kabisa kabisa.
Au sio?
Kabisa yani.
Bana, tunaona kuna makundi mengi huwa yanakuwepo, alafu sometimes like kama yanavunjika hivi, au sio?
Lazima uingie kipishi.
Lakini Machali wa Tundu tunaona mna muda mrefu sana kuanzia tumewaona kwenye game. Vipi kuhusiana na masuala mazima ya hili kundi? Kuna vitu fulani kama mtakuja kuvunjika hivi?
Unajua ndio maana vikoitwa vikundi, yani vikundi wana malundi.
Aha.
Unajua kuna vikundi vya mziki na kuna kampuni inayoendesha masuala ya mziki na uburudishaji.
Yeah.
Kwa hiyo sisi sio kundi, sisi ni